Ya sifa, utukufu na heshima. Ni jioni ya kipekee, watoto wako tumekuja kwa unyenyekevu mwingi tukishuhudia neema yako inavyotuwezesha kuuaga mwaka na kuupokea mwaka mwingine. Maneno yanayosemwa wakati wa kuaga mwaka na wakati wa kupokea mwaka ni maneno muhimu sana kwetu. Roho Mtakatifu, tuko tayari kukusikiliza wewe. Tunaomba neema yako na baraka zako. Asiwepo ambaye ataruhusu maneno haya yaanguke chini, lakini kila mmoja kwa uwezo wa Roho Mtakatifu akayakumbuke maneno haya kwa mwaka mzima unaokuja wa 2023. Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru, amen. Basi utasoma pamoja na mimi katika kile kitabu cha Kutoka. Maneno yangu ni machache sana. Kumbuka maneno ya kufungia mwaka na maneno ya kufungua mwaka ni maneno muhimu sana unayotakiwa uyashike na kuyazingatia. Kitabu cha Kutoka sura ya 14 mstari ule wa 13 mpaka wa 15 anasema hivi: Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana hao wa Misri mnaowaona leo hamtawaona tena milele. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa kama nilivyosema, maneno yangu usiku huu ni machache sana, na ukiangalia katika kifungu hiki cha maneno ambayo tumeyasoma utapata vitu vitatu vikubwa. Cha kwanza, unaona maagizo ya Mungu au maelekezo, maagizo, maelekezo, akiwaambia wasonge mbele, waache kulia. Musa aache kulia, asonge mbele. Lakini cha pili tunaona uhakika wa utendaji wa Mungu. Anasema Bwana atawapigania nanyi mtanyamaza kimya. Walikuwa wanapewa assurance, uhakika. Lakini cha tatu waliambiwa wasiogope, manake wasiwe na hofu. Tunapoaga huu mwaka wa 2022, nataka uyakumbuke na uyazingatie hayo mambo matatu kwa kadri nitakavyokwenda kuyaeleza kwa dakika hizi chache, kwamba jambo la kwanza ni kufuata maelekezo ya Mungu, ambayo maelekezo yake ni nini? Anasema songa mbele. Jambo la pili ni kuwa na uhakika na Mungu wako, kuwa na uhakika na Mungu wako. Na jambo la tatu ni kuacha hofu, ni kuacha kuogopa. Bwana asifiwe sana. Sasa nilipoyajumuisha hayo mambo yote matatu, nikatoa kichwa chenye maneno yanayosema kuwa na uhakika na kufuata maelekezo ya Mungu bila hofu. Kuwa na uhakika na kufuata maelekezo ya Mungu bila hofu au bila woga wowote. Mtakumbuka ya kwamba tulipoanza mwaka tulianza na slogan yetu iliyokuwa inasema muine. Sawa sawa jamani? Mnakumbuka wote? Tulisema muine manake nini? Angalia hawa sasa. Muine manake nini? Mungu, Utakatifu, utakatifu, imani, alafu neno la Mungu, si ndio? Ndiyo tumetembea na hiyo, na leo ndiyo tunahitimisha, tunafika kileleni, na kesho Mungu atatupa kitu kingine cha kwenda nacho mwaka mzima. Bwana Yesu asifiwe. Sasa imekuwa ni safari ndefu ya mwaka 2022, na leo kama nilivyosema tunafikia kilele. Maneno ya kufungia mwaka kama nilivyosema na maneno ya kufungulia mwaka Ni maneno ya msingi sana na ni maneno ya kuyazingatia. Na nimekuambia tunapofunga mwaka kuna hivyo vipengele vitatu, ambacho cha kwanza ni kuelezee kidogo, ambacho tumesema ni maagizo ya Mungu, na agizo lake kwetu ni kwamba tusonge mbele. Haya maneno walikuwa wanaambiwa wana wa Israeli wakati wametoka Misri wanakwenda Kanaani, wakafika kwenye bahari ya Shamu, wakawa wamestack namna hii, wamestack namna hii, hawaendi mbele, wamekaa tu hapo, wanalia, wanalalamika, hawaelewi nini cha kufanya, hawaelewi nini cha kufanya. Walifika mahali wamekata tamaa, wamesimama, wanashangaa tu, wanashangaa, wanabaki wanalia na kulalamika tu. Kuna wakati ndugu zangu, kulia hakusaidii. Kuna wakati kulalamika hakusaidii. Na ndicho Mungu anachowaonyesha kwamba huu sio wakati wa kulalamika, huu sio wakati wa kusimama, huu ni wakati wa kumove forward, huu ni wakati wa kwenda mbele. Anaambia, kwa nini mmesimama? Nendeni mbele, songeni mbele, fanyeni kitu. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii tunapouaga mwaka, wako wengine ndoa zimesimama tayari, wako wengine kimasomo wamesimama, hawasikii kuendelea mbele, wako wengine kihuduma wamestack, hawaoni namna ya kuendelea mbele. Wako wengine kiuchumi wamestack, wanabaki wanalia, wamebaki wanaofu, hawaendi mbele. Sikia neno la Bwana. Mungu anasema namna hii, songa mbele kwenye hiyo ndoa, songa mbele kwenye masomo, songa mbele kwenye maisha yako, songa mbele kwenye huduma. Unalia nini? Songa mbele. Maana yake anasema nini? Uwe aggressive kwenye hiyo ndoa, uwe aggressive kwenye haya maisha, uwe aggressive kwenye masomo, uwe aggressive kwenye huduma. Usikae tu unalialia, fanya kitu. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake walivyokuwa wanalia walikuwa hawafanyi chochote, wanawalaumu tu viongozi wao, hawafanyi chochote. Mungu anawaambia sio saa ya kulia, ni saa ya kufanya chochote, ni saa ya kufanya movement. Bwana Yesu asifiwe. Ni saa ya kufanya kitu kwenye masomo yako, ni saa ya kusonga mbele kwenye huduma, ni saa ya kusonga mbele kwenye kazi unazozifanya. Songa mbele, achana na kulialia na kubweteka hapo. Hapana, piga hatua, nenda. Bwana Yesu asifiwe. Tunafika mwisho wa mwaka, achana na swala la kustuck, achana na swala la kulialia, achana na swala la kulalamika lalamika, achana nalo, kwa sababu malalamiko hayajawahi kumwacha mtu salama, hayajawahi kumwacha mtu salama. Kwa hiyo Mungu anachotaka ni kwamba waache uvivu, waache uzembe, waache ugoigoi, wasonge mbele. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Hilo ni jambo la kwanza. Lakini ili wasonge mbele ilikuwa lazima wasahau yale ya nyuma. Hakuna namna ambavyo unaweza ukasonga mbele bila kusahau yale ya nyuma. Biblia inasema walipotazama nyuma walimuona Farao na majeshi yake. Walipoona tu Farao na majeshi yake, nguvu ya kusonga mbele ikawa imepotea, wakabaki wamekaa pale. Ukitazama nyuma 20, tunaondoka hivyo tunaingia 2023. Ukitazama nyuma utakosa nguvu ya kusonga mbele, hasa kwa yale mabaya na magumu yaliyokutokea 2022. Ndio maana Mungu anapoambia songeni mbele, maana yake anawaambia msiangalie nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Msiangalie nyuma. Sasa ukitazama nyuma 2022 wakati tunavuka, ukitazama nyuma unaweza Ukamuona yule aliyekuumiza moyo wako 2022, na ukimwangalia yeye utabaki na uchungu, utabaki na hasira, utabaki na ghadhabu, utashindwa kusonga mbele. Ule uchungu, ile ghadhabu, ile hasira itakufanya usimame, itakufanya ustak, itakufanya ukwame, usiende mbele. Na Mungu anatuambiaje? Songa mbele. Utasongaje mbele wakati unaangalia nyuma? Utasongaje mbele wakati unamwangalia aliyekuumiza mwaka wa 2022? Achana naye, wewe songa mbele. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Ukitazama nyuma 2022, unaweza ukamuona yule aliyekusema vibaya, utaanza kunungunika, utaanza kumbeba yeye tu, utaanza kumwangalia kwa sababu alikusema vibaya. Achana naye, mdomo ulikuwa ni wake, alijisikia hivyo, ni yeye. Wewe songa mbele. Glory be to God. Ukitazama nyuma 2022 unaweza ukaona vile ambavyo ulifeli kihuduma, ulifeli labda kimaisha au kindoa. Zile failure zikakuletea majeraha, zikakuumiza, ukashindwa kusonga mbele. Nataka niwaambie hivi watoto wangu, tutumie hizo failure kama lessons, kama kitu cha kutufundisha ili tuweze kusonga mbele. Tusitumie hizo failure kama kitu cha kutukwamisha. Wote ambao tunaona wana success story walifeli mahali fulani, walikwama mahali fulani, lakini hawakukaa kwenye zile failure, walinyanyuka alafu wakasonga mbele. Glory be to God. Hata kama biashara haikwenda vizuri 2022, hata kama mambo hayakuwa vizuri kule kazini, hata kama ulifeli mahali fulani, nataka nikwambie hivi, usikae kwenye hiyo failure. Mungu anachotuambia tusonge mbele. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usikae ukajilaumu kwamba nilishindwa, nilifeli, hiyo haina msaada. Sema nilifeli sawa, lakini nanyanyuka, najaribu tena. Glory be to God. Sikufanikiwa sawa, lakini nanyanyuka, naenda tena. Hata kama watu hawakukutia moyo kwenye hiyo biashara, hata kama watu hawakukutia moyo kwenye hayo masomo yako, hata kama watu hawakukutia moyo kwenye hiyo huduma yako, oh, yuko Mungu aliye hai. Glory be to God. Usikae hapo ulipofeli, nyanyuka. Tumia kufeli kwako kama kitu cha kujifunza, kama mtaji wa kujifunza kwamba kwa nini nilifeli, wapi sikufanya vizuri, wapi nilikwama. Chukua yale mafunzo, songa mbele, mtoto wa Mungu. Glory be to God. Haijalishi watu huwa wana tabia ya kuwacheka watu waliofeli. Wewe hiyo isikupe shida, isikupe shida. Waache wacheke, waache waseme umeshindwa, lakini wewe sema ninajaribu tena. Glory be to God. Nitajaribu tena. Glory be to God. Ndio maana Mungu anakupa mwaka wa 2023, amekuachia uhai, amekuachia uzima ili ujaribu tena. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Vinginevyo Mungu angesema umeshindwa, wewe kaa pembeni, hakuna kuvuka. Lakini ukiona Mungu amekuvusha, ujue hiyo ni another chance. Glory be to God. Mungu wetu ni Mungu wa another chance. Sio second chance, another chance. Manake anaweza kukupa hiyo, akakupa na nyingine, akakupa na nyingine, mpaka wewe mwenyewe useme sitaki tena kujaribu, sitaki tena kujaribu. Lakini Mungu ni wa another chance. Umeshindwa huduma leo, atakupa kesho. Umeshindwa kesho, atakupa kesho kutwa. Mtondogo, mradi tu wewe mwenyewe ujifunze kutokana na vile unavyoshindwa ili uweze kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Mke wa Lutu aliambiwa jiponye nafsi yako, usiangalie nyuma. Yeye alikuwa mbishi, akaangalia nyuma namna hii, akageuka nguzo ya chumvi. Nataka kukwambia, sikia neno la Bwana jioni ya leo. Acha kuangalia yaliyopita. Haijalishi yalikuwa magumu kiasi gani, haijalishi yaliumiza moyo wako kiasi gani, haijalishi yalikutikisa kiasi gani, maadamu Mungu Hai leo hii, mwambie Bwana ninakushukuru, yaliyopita si ndwele. Oh, na ganga ya mwaka 2023. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Changamoto za 2022 ni mtaji wetu katika kusonga mbele. Hakuna success story isiyokuwa na kukata tamaa, isiyokuwa na kushindwa. Haipo, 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 haipo. Hata leo unatuona sisi tulio kwenye ndoa tuna miaka 25 sijui 20 na ngapi. Kuna mahali ilifika tulikata tamaa, ukasema kwamba kweli nitatoboa hapa, hapa nitakwenda kweli, lakini Mungu alituinua, Mungu alitupa nguvu mpaka leo. Ukikwambia kwamba ni miaka 20 na ngapi, usione kwamba ni rahisi. Hapana, hapana. Kuna mahali ulifika unasema sisikii tena kuendelea, lakini Mungu anakupa another chance. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini jambo la pili ni kuwa na uhakika na Mungu. Hauwezi kusonga mbele kama huna uhakika na utendaji wa Mungu aliye hai. Kwa nini wana wa Israeli walistuck pale, walikwama pale? Kwa sababu walikuwa hawana uhakika na utendaji wa Mungu. Wanasongaje mbele? Hawajui utendaji wa Mungu. Ndiyo sasa inatolewa ahadi kuwathibitishia utendaji wa Mungu. Anaambia Bwana atawapigania, Bwana atawapigania na ninyi mtanyamaza kimya. Simameni mkauone wokovu wa Bwana. Ukiangalia sura ya 13 mstari wa 18, Biblia inasema walijivika silaha, wana wa Israeli wamejivika silaha, lakini silaha zao hazikuwawezesha kupambana, hazikuwawezesha kushinda vita. Anawaambia hivi, pamoja na silaha zenu mnamhitaji Mungu aliye hai, kwa sababu Bwana atawapigania. Nataka nikwambie namna hii, inawezekana ukajiona kwamba una pesa, hakuna shida. Inawezekana utajiona kwamba una cheo, hakuna shida. Inawezekana ukajiona una afya nzuri, hakuna shida. Lakini pamoja na vyote ulivyo navyo, unamhitaji Mungu aliye hai akupiganie. Glory be to God. Kwa sababu unajua Mungu akikupigania atafanya mambo ambayo fedha yako haiwezi kufanya. Atafanya mambo ambayo cheo chako haiwezi kufanya. Atafanya mambo ambayo akili yako haiwezi kufanya. Kwa hiyo wewe unachotakiwa kuwa nacho ni assurance ya Mungu wako kwamba uwezo wake wa kiutendaji ukoje. Anatuthibitishia, anasema tunakwenda mwaka wa 2023, Bwana atatupigania. Glory be to God. Na sisi tutanyamaza kimya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Tunavuka mwaka tukiwa na uhakika wa utendaji wa Mungu wetu, kwamba si Mungu anayeshindwa, si Mungu legelege, si Mungu hohehahe, ni Mungu mwenye uweza, ni Mungu mwenye nguvu. Anasema Bwana atawapigania. Ondoka usiku wa leo ukiwa na uhakika. Sio mchungaji wako atakupigania, sio mtume wako atakupigania, sio nabii wako atakupigania. Oh, ni Mungu aliye hai, Yahweh atakupigania. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wako watu wengi sana waliopiganiwa na Mungu. Labda nikupe mfano mmoja tu tunapokwenda haraka haraka kumalizia. Kwenye Wafalme wa Kwanza sura ya 6 ile mstari wa 8 mpaka ule wa 20 na kitu kule. Hapa tunamuona Elisha pamoja na mfanyakazi wake. Walikuwa wamelala namna hii, majeshi ya Washami yakawa yamewazunguka usiku ule. Kwa sababu Elisha alikuwa, kila Washami walikuwa wakipanga vita dhidi ya Israel, Elisha anaona, anamwambia mfalme, msipite huku, piteni huku kwa sababu wenzenu wamepanga majeshi mahali fulani. Yule mfalme wa Washami akasema, ni nani anayetoa siri zetu? Watu wakamwambia, hey, Yuko nabii katika Israeli, anaona mpaka mambo yako ya chumbani unavyopanga, yeye anaona. Kwa hiyo anawaambia watu wake, ndio maana hatuwezi kuwapata hawa jamaa. Wakasema basi twende tukamvamie. Usiku ule wamezingira kwenye nyumba aliyolala Elisha na mtumishi wake, majeshi namna hii, farasi wamezingira namna hii. Mtumishi wa Elisha akatoka kwenda kujisaidia. Alivyotoka akakutana na yale majeshi, akarudi ndani taratibu namna, anamwambia bwana wake, ole wetu bwana wangu, kwa sababu tumezingirwa tayari. Sasa kabla hajaona yale majeshi, Mungu tayari alishayaona, akawa ameyapiga upofu fulani, yakawa yanazunguka tu, hawafanyi chochote cha kuwadhuru, wanazunguka tu. Kwa hiyo mfanyakazi wa Elisha wakati anaona, Mungu alishaona saa nyingi. Tuko pamoja? Yaani wakati kabla wewe hujamjua adui yako, Mungu alishamjua na alishakuwekea ulinzi. Wewe unapokuja kumjua ndio unaanza kuwa na hofu, wakati Mungu alishaona na alishakuprotect. Kwa hiyo wakati yeye anaogopa, Elisha akamwambia, walio pamoja na sisi ni wengi, mtumishi wangu, kuliko hao unaowaona. Relax, usiwe na hofu. Yule kijana anaogopa tu, anatetemeka namna hii. Elisha akamwambia Bwana, hebu mpe kuona macho yake, mfungue macho yake aweze kuona unavyotulinda. Alivyofunguliwa macho namna hii, ndio akaona malaika za Bwana walio upande wao jinsi walivyo wengi. Nataka nikwambie hivi, hata pale ambapo huoni ulinzi wa Mungu juu yako dhidi ya maadui, nataka nikuhakikishie kwamba upo ulinzi wa kutosha. Upo ulinzi wa kutosha. Saa ambapo wewe ndio unawaona maadui, sio saa ambapo maadui ndio wamekuja. Hapana, maadui walishakuja saa nyingi na wangesha kuangamiza, ila ulinzi wa Mungu wewe ulikuwa huoni, uko pamoja na wewe. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Ukijua hilo, unaweza ukamshukuru Mungu sana kwamba mwaka wa 2022 umetupigania na maadui hata wengine hatujawahi kuwajua na wala hujatujulisha kwetu kwamba hao ni maadui zetu, lakini wewe ulitulinda dhidi yao. Glory be to God. Hao maadui unaowajua ni wachache sana, wale usiowajua ambao walikuwa wamekusudia mabaya ni wengi, lakini wameshindwa kwa sababu ulinzi wa Bwana uko pamoja na wewe. Glory be to God. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mtu wa Mungu, uwe na uhakika wa utendaji wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Mwangalie Ayubu, shetani alikuwa amekwenda kutaka kumharibu haribu, lakini alikuta ukigo wa moto umemzingira yeye na mali zake, na mali zake. Mpaka shetani akaenda kuomba ruhusa kwa Mungu. Aliporuhusiwa ndipo akaweza kuja kumwingilia Ayubu, lakini vinginevyo alikuwa amekwama. Nini? Uweza wa utendaji wa Mungu wetu. Watoto wangu, kama tunamcha Mungu, kama tunatembea kwenye utakatifu, kama tunamwamini Mungu aliye hai, kama tunampenda Mungu aliye hai, ulinzi wa Mungu kwetu ni hakika, sio kitu cha kubahatisha. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake tunakuwa tumebeba kusudi la Mungu. Mungu anawezaje kuacha mimi nipigwe kusudi lake lisifanikiwe? Haiwezekani, haiwezekani. Hanilindi mimi, analinda kusudi lake ndani yangu. Glory be to God. Hakulindi wewe, analinda kusudi lake ulilobeba ndani yako, ndio analipigania hilo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana wakija wachawi, yeye yuko pale na kuzingira namna hii. Wakija watu wamekutegea njiani, unapopita anapangua. Wewe mtoto wa mfalme unapita kwa sababu ya kile ulichobeba. Glory be to God. Jambo la mwisho anasema msiogope. Ondoa hofu. Hofu ya wana wa Israeli haikutoka kule wanakokwenda. Hofu ya wana wa Israeli ilitoka kule wanakotoka. Kule wanakotoka. Biblia inasema walipoangalia namna hii, walipoona Farao na majeshi yake, wakapatwa hofu. Kwa sababu moyo wa Farao na wale watu wake, Biblia inasema iligeuzwa kinyume na wana wa Israeli. Maanake Farao hakupenda kuondoka kwao.
Kwa hiyo wakatoka na majeshi kuwatia hofu, na waliogopa kweli. Walipokuwa wamepatwa hofu tu, walishindwa kusonga mbele. Hofu itakuparalyze, utashindwa kukaa vizuri kwenye hiyo ndoa. Hofu itakuparalyze, utashindwa kumtumikia Mungu vizuri. Hofu itakuparalyze, utashindwa kuishi maisha Mungu aliyokusudia. Kataa hofu. Biblia inasema hatukupewa roho ya woga iletayo hofu, bali tumepewa roho ya nguvu na kiasi, roho ya ujasiri. Na Biblia inasema wenye haki ni wajasiri kama simba, kama simba, hawana cha kuogopa. Unalijua simba likiunguruma, mtaa mzima hakuna atakayekaa. Simba linaunguruma. Wenye haki ni wajasiri kama simba, hawana cha kuogopa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ile kwamba Mungu amekuruhusu uingie 2023, usifikiri shetani anafurahia. Hakuna. Shetani hafurahii. Ndio maana ataandaa watu, atageuza mioyo ya watu iwe kinyume na wewe, iwe kinyume na wewe. Atafanya malaika zake wakufuatilie, wakufuatilie, iwe kinyume na wewe. Kwa hiyo ukitazama 2022, unasema hey, unawaona wale waliokupinga kule kazini, unapata hofu. Unawaona mawifi zako waliokupinga kwenye hiyo ndoa, unasema hey, 2023 kweli nitavuka salama kwenye hii ndoa? Unabaki una mbwela mbwela tu. Ukiwaangalia maadui wa msalaba waliokupiga vita kwenye huduma mwaka wa 2022, unasema hey, 2023 kweli nitavuka. Nataka nikwambie hivi, usiogope. Tunaye Mungu ambaye ana uweza kuliko Farao, ana majeshi kuliko ya Farao, ana uwezo kuliko Ibilisi na majeshi yake. Ni Mungu aliye hai. Glory be to God. Biblia inamtaja yeye kama Bwana wa vita. Sema ni Bwana wa vita, anajua kupigana, anajua kutupigania. Glory be to God. Anasema usiogope, usiogope. Ukiangalia kwenye Isaya 41 mstari wa 10 mpaka 12, anasema usiogope, mimi ni pamoja na wewe. Usiogope kwa sababu mimi ni Mungu wako. Anasema nitakutia nguvu, nitakusaidia, nitakushika mkono. Mistari napenda sana. Maana yake ukiona unaogopa, ukiona una hofu, wewe hujamtambua Mungu kama Mungu wako. Hujajua kwamba Mungu amekushika mkono, Hujajua kwamba Mungu yuko pamoja na wewe. Daudi anasemaje? Nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, siwezi kuwa na hofu, siwezi kuogopa mabaya. Kwa nini? Kwa sababu ana uhakika kwamba Mungu yuko pamoja na yeye. Mungu anasema tusiogope. Bwana Yesu asifiwe. Tusiogope. Anasema hao wa Misri mnaowaona hao hamtawaona tena, hamtawaona tena. Itakuwa ni historia tu, itakuwa ni historia. Nataka nikwambie namna hii, Mungu anatuvusha kwenda 2023. Kilio ulicholia 2022, maadui uliowaona 2022, vita ulioiona, oh, kama Mungu wangu aishivyo, hutaisikia tena. Glory be to God. Maana Bwana amesimama upande wetu. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe. Ninapomaliza, kumbuka ni ujumbe wa kufungia mwaka. Mambo matatu muhimu. Jambo la kwanza, Mungu anasema tufanye nini? Tusonge mbele. Sawa sawa. Jambo la pili ni kuwa na uhakika na Mungu wako. Ukikosa uhakika na Mungu wako, hutasonga mbele kwenye hiyo ndoa, hutasonga mbele kwenye hiyo kazi, hutasonga mbele kwenye hiyo huduma. Kwa sababu gani? Huna uhakika na utendaji wa nguvu za Mungu. Lazima tutasimama mahali ulipo. Lakini jambo la tatu, usiogope. Hofu siku zote ni mlango wa shetani kukufanya usifanye kile cha kimungu, usiende mbele. Unaogopa, utaachika kwenye hiyo ndoa. Hata hujaambiwa utaachika, wewe unawoga tu, unaogopa sijui hiyo huduma itakuwaje. Hapana, woga ni silaha ya adui ya kukufanya usitende mapenzi ya Mungu. Kataa hofu, kataa woga, kataa, maana hatukupewa roho ya hofu iletayo utumwa. Hofu.
Inaleta utumwa, hofu inaleta umaskini, hiyo hali ya kushindwa. Kataa hofu. Glory be to God. Hata kama umeshindwa mara ngapi, usiogope. Simama, mwambie Bwana, ninajaribu tena, nishike mkono, nishike mkono. Mungu wetu ni mwema. Glory be to God. Nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Bwana, nishike mkono. Makofi. Nishike mkono Bwana, nishike mkono. Waimbaji mko wapi? Nishike mkono Bwana, nishike mkono. Mimi siwezi Bwana, mimi siwezi, mimi siwezi Bwana, mimi siwezi. Nishike mkono Yesu, ke mkono, hey, nishike mkono Bwana, nishike mkono, nishike mkono Baba, hey, nishike mkono, simama juu, nishike mkono,